Wa Mungu, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe na nyinyi nyote. Basi karibu kwenye tafakari fupi ya neno la Mungu. Tutachunguza hiki kitabu wala Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 25 ule mstari wa kwanza unaweza kushuka hadi mstari wa 10. Naomba ufungue Biblia yako na usome. Tunazungumzia wanawake 10. Hawa wanawake 10 ni watu ambao wamejiandaa kuingia kwenye sherehe ya mwaliko. Wote wamealikwa sawa sawa, na pia walijua ya kwamba katika mwaliko kutakuwa na sheria na ni lazima ile sheria waweze kuizingatia. Lakini kunakuja kuonekana kwamba wanawake 10 walioalikwa, kuna wale ambao wamezingatia sheria na wale ambao hawajazingatia sheria. Na ni sheria gani hiyo? Sheria ya kwanza ni kuwa tayari kwenye harusi, na sheria ya pili ni kuwa tayari na vitendea kazi vya harusi au kuwa na nguo za harusi. Kama vile harusi ingelifanyika mida yoyote ile ambayo wao walialikwa, wakaombwa wawe tayari kwenda na kuingia kwenye harusi. Lakini la ajabu hapa ni kwamba kuna wale ambao walikuja kujikuta wako tayari, wako na vitendea kazi, lakini vitendea kazi vyao havienei. Ilipokuwa usiku wa manane, tunaona kelele za shangwe na kwenda kumulaki bwana harusi. Wale waliokuwa tayari kwa kweli, maana ilikuwa ni usiku, waliamuka. Wasingelienda gizani, hapana. Ilibidi wawashe vyombo vyao, wajiandae wakiwa na vitendea kazi vyao mikononi. Lakini wale 10 walioalikwa, tunawaona watano wakiwa tayari na vitendea kazi vyao. Pia tunawaona watano wakiwa tayari na vitendea kazi vyao, wote wakiwa wameamuka. Ilibidi kila mtu achukue mshumaa au achukue alimeti na kuwasha taa yake ili kuingia kwenye harusi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Walipowasha vitendea kazi vyao na kuwa tayari kuingia kwenye harusi, wale tano wenye akili na busara waliwasha taa zao zikawaka, wakawa tayari kuingia kwenye harusi. Wale tano nao hurumia sana.